So ladies and gentlemen, nataka tukubaliane kitu kimoja hapa.
Mwanangu mkoko inaniuma, mkoko inaniuma, tai, mkoko, mkoko inaniuma, mkoko, mkoko inaniuma jamani,
Kwa wale ambao mostly wanasafiri nchi za Uarabuni, we need to agree one thing kwa pamoja hapa because kunao baadhi ambao kimewaramba na kunao baadhi ambao mpaka saa hii kinaendelea kuwaramba na wanashindwa kurudi nyumbani. Ni kitu gani hichi? Nataka utegee kwa makini na unielewe.
mwanangu, mwanangu,
Listen to this lady first.
mwanangu inaniuma, mkoko inaniuma, tai, mkoko, mkoko inaniuma, mkoko, mkoko inaniuma jamani, mkoko inaniuma, tai, mkoko, mkoko inaniuma, mkoko, mkoko inaniuma jamani.
Eh? So automatically utaona kwamba huyu msichana analalamika afya yake ama analalamika kwa sababu ya afya yake ambayo anapitia wakati yeye anafanya kazi ndani ya nchi ya Saudi Arabia, ni nchi ya Uarabuni. Na nikwambie tu hino yote inaletwa kwa sababu ya kwamba mtu amesafiri bila kujiangalia yeye mwenyewe afya yake, ama mtu amesafiri na akajiangalia afya yake, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anaficha pale awali, hataki kuongea ukweli halisi ambao uko, ama aweza kuwa mtu alifanya njia chini ili asafiri, ili mradi asifanye medical na safiri bila kufanya medical. Na hino inaendea kwa wanaume na wanawake. Nitapa tu story fupi ambayo ilimpata mtu wangu wa karibu sana ambaye aliaga maisha ndani ya Saudi Arabia just because ya kwamba alihepa medical huku na huku, lakini alipofika kule whatever got her ikamfanya mpaka akaaga maisha. Na kama tunavyojua siku zote watu tunasema kwamba kifo ni funzo, tujifunze kutokana na kifo cha mwenzetu ambaye tayari ametangulia mbele za haki. So this is what happened. Eh? So I'll not mention the name for the moment, lakini nitasema kwamba kuna huyu msichana ambaye alikuwa anatoka sehemu za Nairobi kule, ambapo aliweza kusafiri ama alitamani kusafiri sana nchi yoyote. Ye alikuwa anataka tu asafiri nchi yoyote ili aweze kusaidia maisha yake ya uchochole ambao alikuwa ako nayo pamoja na familia yake, lakini kwa sababu alikuwa hajijua yeye mwenyewe kabisa medical yake ni mbovu, yani alijua wazi kabisa yeye medical condition yake si nzuri, na hakuwa na ukimwi wala hakuwa na TB, lakini alikuwa na ugonjwa fulani ambao unamtatiza ambao sitausema sahihi hapa ili isionekane kambe kama natangaza vibaya ama namtangaza vibaya, lakini I guess some people kwenye comment I'm going to tell them endapo watakuwa na something like that, ili nao pia wajifunze kutokana na story ambayo nakuelezea. So what happened to this lady, alifanya tu ile medical ya kawaida, akaenda akajipima, yani aliongea na agent ambayo yule agent alimwambia wewe pima kama una ukimwi, afu mimi nitakuchukua hospitali ukapima kama una TB. Kama hauna hizo mbili kati ya ukimwi na TB, basi nitakusafirisha. Huo ugonjwa mwingine ambao uko nao utajua jinsi gani vile ambavyo utakuwa unajihandle, madam utakuwa uko na madawa, then you're going to be right. Kiukweli msichana naye pia akafanya vile vile, akapima HIV akapata iko sawa, na akapima pia vile vile TB akapata TB yake pia vile iko sawa, haina any condition wala hana any sign of any TB ambayo labda alikuwa ako nayo pale zamani ama ambaye anapitia anaendelea nayo kuwa nayo saa hiyo. So automatically agent akamsafirisha kwa Saudi Arabia, akafanya kazi ndani ya nyumba la Saudi Arabia. Lakini sasa condition ile ambayo iko Saudi Arabia na Kenya, especially in terms of weather, ni condition mbili ambazo ni tofauti kabisa, huwezi fananisha. Yeye alidhani kambe kama everything gonna be alright wakati anatumia zile medical zake ambazo alikuwa ako nazo. For sure nitaongea tu hapa, alikuwa ako na ugonjwa unaitwa pumu. Nafikiri watu ambao wanajua ule ugonjwa unaitwa pumu, ambao kuna wakati kama kuna mawingu ama kuna wakati kama kuna heat tunaongelea kuhusu ile joto kali, ama kuna wakati kuna baridi kali vile, inakuwa ngumu sana mtu ambaye ako na hiyo pumu kusurvive bila dawa. Wao ya hema, wakati mwingine yashindwa, yafanya kama ya suffocate, hawezi hata kupumua. Lakini ni ugonjwa ambao sana sana ukienda medical they can check ama wasiangalie, not unless uambie kwamba una pumu. Na mtu yoyote yule ambao ako na hiyo ugonjwa kama huo, kama ninavyojua according to me, huwa haruhusiwi kusafiri kabisa kabisa, haruhusiwi kusafiri. Kwa sababu gani? Especially nchi ya Uarabuni ama nchi ya uzunguni ambayo ina baridi sana. Kwa sababu gani? Hizi ni medical condition ambayo zinaenda na ile environment yako ambayo uko. Kama wewe unafanya kazi Kenya ama umeishi Kenya, umezaliwa Kenya, automatically ile condition, ile weather ambayo uko utapewa dawa kulingana zile zile condition. Lakini hakuna venye wewe utaweza chukua dawa zako hapa sijui ni za pumu au usafiri nazo sijui uende nazo Qatar, sijui Saudi Arabia, sijui Oman, ati unajidanganya kwamba usema I will go there and survive with my medical. Automatically kitakuramba. Ya kitakuramba kwa sababu ile dawa Imetengenezwa ama umepewa kulingana na condition hapa ambapo upo, na kule kule ambako watu wengine wapo kule vile vile pia, kama ni Qatar, kama ni Saudia, hizo nchi za Uarabuni ambazo ziko na joto kali ikija wakati wa joto na iko na baridi kali ikija wakati wa baridi, wale nao pia wana dawa zao ambazo wamejipanga kulingana na ile condition ya weather ambayo iko kule. Lakini sasa utapata mtu hapa yuenda chini ya maji ili mradi asafiri, just because you want to travel to get money, lakini medical condition yako wewe mwenyewe hutaki kujua. Huyu msichana alienda kule, alikuwa ameenda na inhaler yake, na ile inhaler after some time ikaisha, akawa anatumia madawa ambayo alikuwa amebeba akaisha, na mwisho wa siku kwa sababu alikuwa kama yadanganya akitaka kupelekwa hospitali, because kama hutafanya medical hapo kinapatikana kule mgonjwa, ukishapelekwa hospitali they'll start follow up the process. How did you travel without doing a medical, without doing a medical? Ulisafiri vipi bila kufanya medical wewe? Ni jinsi gani ambavyo ulitoka nchi yako mpaka ukaja nchi yetu bila kufanya medical, wakati sisi tunasema kwamba resident wote wanaosafiri nchi ya Uarabuni lazima wafanye medical, kuhakikisha kwamba condition yao iko sahihi, kwa sababu ya maradhi. Hawataki maradhi yasambae kwenye nchi yao, na vile vile pia wanataka kujua, je, hizi anga ambayo tunadili nazo sisi, kwa sababu ikija wakati wa winter ni baridi baridi kweli, na ikija wakati wa summer ni joto joto kweli. Je, ata survive kuishi na hino weather condition? So they need to test you before you travel. That is the secret that they want to use. So wewe, watu wengi wana ile kudanganya kwenda, tutasema kama nyuma ya mbuyu ama yani kuzengua, nitasema yani kudanganya ili mradi usafiri, kwa sababu unajua kabisa medical condition yangu mimi hainiruhusu kusafiri, lakini kwa sababu nataka kusafiri ama kwa sababu niko na muhimu wa kwamba nipate zile pesa nikishasafiri kule, basi acha nidanganye ama nihonge daktari ili mradi nisafiri. Lakini ukifika kule kikishalepuka, utatamani kurudi zako nyumbani na huwezi kurudi zako nyumbani. There are some people ambao pia vile vile kama huyu msichana ambaye analalamikia mgongo na kiuno. Kuna watu ambao before wasafiri wanajua wazi kabisa wako na shida ya mgongo, na before wasafiri wanajua wazi kabisa wako na shida ya kiuno, they know, but kwa sababu unajua ukienda hospitali kwenda pimwa, hizi ni vitu ambavyo haviangaliwi, eh? So utapimwa tu labda uko na mimba kama mwanamke, na kama mwanamume pia utapimwa labda uko na ukimwi hauna, uko na TB hauna, you are there to go. Lakini sasa vitu vingine kama hivi, inaweza kuwa ulivunjika mkono kitambo, lakini sasa ule mkono sometimes una fracture, ukija wakati wa baridi unaumia, ukija wakati wa baridi huwezi fanya kazi. You understand? Labda ulikuwa unacheza mpira hapo awali zamani, mkiwa mtoto, ulivunjika mguu ukatengenezwa ukakuwa uko vizuri. Mwambie daktari, ni kweli mimi nasafiri Saudi Arabia ama mimi na sasa nataka kusafiri Qatar, lakini hapo zamani nilivunjika mguu ukatengenezwa, lakini sasa niko sawa. Vipi, can I travel? Daktari atakwambia yes, unaweza safiri ama a. Hiyo weather condition ambayo iko huko huruhusiwi kusafiri, itakutesa wakati wa kufanya kazi because you'll need to itakulazimu upande stairs, labda unafanya kazi kwenye nyumba ambayo ina lazima upande stair 1 2 3 kwa mambo, let's say like ni floors tatu lazima uzisafishe. You understand? Labda unatakikana ufanye kazi mahali kama wewe ni mwanaume, mahali ambapo utasimama for long than 3 hours, itakulazimisha usimame tu hivi. I can see here in Qatar that there are some securities from Kenya special. Utapata wameenda wamesimama kwenye supermarket almost 3 4 hours wanasimama, hakuna kuzunguka, hakuna kutoka, hakuna kugeuza, uko hapo hapo tu umesimama hivi tisti hivi. So niambie kama umevunjika mguu hapo awali, si utaanza kulalamika? So tuanze, muulize tu daktari ya ukweli, mpe tu reality, usimdanganye, usije ukasafiri ukaja huko alafu baadaye mwisho wa siku kikurambe uanze kulalamika. Ukishalalamika, yule ambaye amekusafirisha ama yule ambaye ni bosi wako yakwambia you have to finish my contract first is when I'm going to allow you to go back home. Lazima umalize contract yako ndio nikuruhusu au nikukatie tikiti uende zako nyumbani. Na kama unataka kwenda zako nyumbani, pay me back my ticket ama pay me back my visa na ujilipie tikiti uende zako nyumbani. Ukiangalia wakati huo kwenye akaunti yako hauna lolote, dadangu, kakaangu, utafanya nini? So nafikiri ni wakati mwafaka sahihi tujifunze kutokana na hivi vitu ambavyo nimekuambia, ama hii story ambayo nimekuambia, ama hii ni topic ambayo nimekuletea leo. Tujifunze ili tusirambwe na kisiturambe na wengine pia vile vile, tuhakikisha kwamba hii video tunawasambazia ili kisiwarambe. Na hino yote ni sisi kwa sisi, tusaidiane sote kwa pamoja, kwa sababu nimesema kwa KG Chipande tunafahamishana mazuri na tunaongeleshana yale ambayo ni mabaya tuweze kuyaepuka, na vile vile pia tuko hapa kwa minajili ya kuburudika, ili tuburudike sote kwa pamoja, siku zifanye nini, ziende kwa pamoja, bora tusimkosee tu Mwenyezi Mungu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.